بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu sabr, na tukataja faida nyingi zinazofungamana na jambo la subra katika sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na tukaahidi kuwa biidhnillah ta'ala kuanzia leo tutaanza kuzungumzia tafsiri ya hizi aya alizoziorodhesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. Qala rahimahullah ta'ala, qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Enyi mlioamini, subirini na shindaneni kusubiri na kuweni macho na mcheni Allah ili mpate kufaulu. Nitataja baadhi ya fawaid alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri ya kila aya alivyoifasiri. Sitotaja kila kitu, nitataja baadhi ya fawaid. Katika aya hii ya 200 au aya ya mwisho ya suratu Ali Imran, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aeleza katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu. Qala fa amara Allahu almu'minina بهذه الأوامر الثلاثة بل أربعة، بهذه الأوامر الأربعة. فأمر الله المؤمنين بهذه الأوامر الأربعة: اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. Mambo manne Allah subhanahu wa ta'ala awaamrisha waumini katika hii aya, mambo manne: isbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Fasabru anil ma'siyati, sabr hapa ni mtu kujizuia kutokamana na maasiya. Walmusabaratu ala at-ta'a, wasabiru, isbiru anil ma'siyah wasabiru ala at-ta'a, bimaana msubiri katika kumtii Allah. Kwa isbiru ya kwanza asema anil ma'siyah, subirini mjizuie kutokamana na maasiya. Wasabiru qala wal musabaratu ala at-ta'a, kwa mtu kuzidi kusubiri katika taa. Warabitu qala wal murabatatu kathratu al-khairi wa tatabu'u al-khair. Murabata ni wingi wa khairi na khairi kufuatana, Kathratul khairi wa tatabu'ul khair. Wattaqwa ta'ummu dhalika kullihi, ama taqwa yazunguka vyote hivyo. Ta'ummu dhalika, yakusanya vyote hivyo vilivyotajwa. Sababu maana taqwa ni mtu kuweka kinga baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho, kinga baina yake na adhabu ya Allah kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Kwa hivyo hapa tujana sema isbiru ay an maharimillah, kwa maana yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, la taf'aluha wala taqrabuha, msiyafanye madhambi wala msiyakaribie. Amma almusabara fahiya ala at-ta'a, wasabiru bimaana usubiri katika taa, lianna at-ta'ata fiha amrani, sema kwa sababu taa ina mambo mawili. Al-amru al-awwal fi'lun yatakallafu bihi al-insan wa yulzimu nafsahu bihi, kitendo anachojikalifisha mwanadamu au akailazimisha nafsi yake kutekeleza. Kwa hivyo hili jambo lipo katika taa. La pili, wal amru thani thuqlun ala an-nafs, lianna fi'la at-ta'ati katarki al-ma'siyah ثقيلة على النفوس الأمارة بالسوء. Kwa jambo la pili katika kuifanya taa, thuqlun ala an-nafs, kuna uzito kwa nafsi. Lianna fi'la at-ta'a katarki al-ma'siyah, sa mtu kufanya taa ni kama vile kujiepusha na maasi. Thaqila ala an-nufus, ni jambo zito kwa nafsi, haswan ala an-nufus al-ammarati bis-su, kwa nafsi ambazo ni zenye kuamrisha watu maovu. Sababu nafsi ya kuamrisha wewe kufanya maasi na wewe wajizuia na kusubiri katika hilo. Sheikh aleta faida hapa asema, falihadha kana as-sabru ala at-ta'ati afdal min as-sabri ala al-ma'siyah. Kwa sababu hiyo imekuwa mtu kusubiri katika taa ni bora zaidi kuliko kusubiri kutokamana na maasi. ولهذا قال الله تعالى وصابروا. Naona katika taa akasema wasabiru, yani zaidi, subiri zaidi katika taa. Amma almurabata warabitu fahiya kathratu alkhairi والاستمرار عليه. ورابط المرابطة هي كثرة الخير والاستمرار, ni wingi wa khairi na kuendelea ile khairi, kawa ile khairi ni yenye kuendelea. Wa amma taqwa fa innaha tashmalu dhalika kullihi, taqwa ya kusanya yote hayo kama tulivyotaja mwanzo. Kwa hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hii aya tuliyotaja, aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Amma al-ayatu athaniya qala rahimahullah ta'ala wa qala ta'ala Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshir as-sabirin. Hapana shaka tutakutieni katika msukosuko wa hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, basi wabashirie wanaosubiri. Hadhihi alaya, katika hii aya tukufu, fiha qasamun min Allah azza wa jalla an yakhtabira alibada bihadhihi alumur, ndani yake kuna kiapo, wala nabluwannakum, wallahi tutawatieni katika misukosuko, tutawaonja. Kwa hadhihi alaya fiha qasamun min Allah azza wa jalla an yakhtabira alibad bihadhihi alumur, kuwa atawaonja waja wake na haya mambo aliyoyataja katika hii aya. Wala nabluwannakum ay lanakhtabirannakum, tutawaonja na kuwatia kwenye misukosuko na mitihani. Bishay'in min alkhawfi, la alkhawfu kulluhu bal bishay'in minhu, sehemu katika hofu, si hofu yote, tutaonja na hofu kidogo. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema lianna alkhawfa kullahu muhlikun wa mudammirun, sababu lao kama mtu ataonjwa na hofu yote, hofu ni yenye kumwangamiza mja, hofu itamwangamiza. Kwa hivyo apewa sehemu tu ya hofu kidogo, ahofishwe. Bishay'in min alkhawfi, walkhawfu huwa faqdu al-amni wa huwa a'zamu min al-ju', na hofu ni mtu kukosa amani, na kukosa amani ni kubaya zaidi kuliko njaa. Walihadha qaddamahu Allahu alayhi, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatanguliza hofu kabla ya njaa, kwa sababu mtu anayepigwa na njaa lakini yuko katika amani aweza kula hata majani ya mti, ajaze tumbo lake majani kama mnyama akala. Lakini anayeogopa, waliyadhu billah, hata akiwa ana riziki hana raha nayo, hana raha nayo. Ile riziki iko mbele yake ile, lakini hawezi kuila kwa ile hofu anayokuwa nayo. Wale wanaohukumiwa kifo wale katika baadhi ya nchi, kabla ya kuuawa huambiwa kuwa chakula gani watamani kiwe chakula chako cha mwisho kula kabla hujauawa. Amehukumiwa kifo, pengine ameua au amefanya jambo lolote ambalo hukumu yake ni kifo katika hiyo nchi, kisha iwaagizia chakula anachokipenda kabisa kabla hajauawa. Mimi nimeona clip moja, bwana mmoja kabla ya kuuawa ameletewa kile chakula, alishindwa kula kile chakula kwa ile hofu, akawa atetemeka, lile tonge hawezi kulibeba, akilibeba laanguka. Hofu kitu kibaya sana, hofu. Mtu akiingiwa na hofu, hata ile riziki akiwa nayo mkononi hawezi kuneemeka nayo akaila vizuri. Na kinachotuogopesha zaidi sisi, akhwafu ma nakhafu ala anfusina adh-dhunub, ni madhambi yetu sisi ndio atakaotuangamiza, waliyadhu billah. Sababu ya kila hofu inayompata mja ni madhambi yake anayoyafanya mwenyewe. Kwa hofu, na ndio maana ukaona wanaovyuoni wa sunna watahadharisha sana dhidi ya jambo la kutoka nje ya taa ya kiongozi, kwa sababu kitu cha kwanza Akiondolewa mtawala, kitu cha kwanza kinachotanda katika nchi nini? Hofu. Hofu. Na bila shaka itafuata njaa na mengineo. Sababu kukiwa na hofu kutazaa njaa pale ndani. Hakuna amani, utakwenda sokoni vipi? Huwezi kutoka nyumbani. Kwa kile chakula ulichonacho nyumbani pale kikishamalizika, wenda wapi? Utakwenda kula wapi? Kwa hivyo hili jambo la kuwatii viongozi lina kheri kubwa ndani yake ambayo watu wengi hawajui. Watu waona kufanya jeuri dhidi ya viongozi na kutoka nje ya taa yao ni ushujaa, lakini hawajui kile wanachokijengea nafsi zao. Waljuu' ay yubtala biljuu', mtu akapigwa na kuonjwa na mtihani wa njaa. Waljuu' yahmilu ma'nayayn. Sheikh Ibn Uthaymeen asema na njaa imebeba maana mbili. Almaana alawwal, maana ya kwanza, an yuhditha Allah subhanahu wa ta'ala fi alibadi waba'an huwa waba'u aljuu', kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaletee waja wake janga kama mfano wa maradhi, kama vile corona vile waba, lakini ni maradhi ya njaa. Vipi? Qala an yuhditha Allah subhanahu fil ibadi waba'an huwa waba'u al-ju' bihaythu ya'kulu al-insanu wa la yashba', kuwa aweza kuleta maradhi hayo maradhi mtu aweza kula akala hashibi, wala tu. Sema na hili jambo lishatokea. Akatoa mfano mamlaka kulipita kwa kipindi nyuma. Sheikh Ibn Uthaymeen asema watu wazima waeleza kuhusu visa vya maradhi kama haya. Mtu aweza kukaa akapiga tende kilo 10 peke yake, azila zote, na akimaliza kikaa hivi ana njaa, mgonjwa, ushibi. Haya maradhi mtu aweza kushangaa, Allah asituonyeshe. Lakini waweza kukaa wewe ukala, wewe waweza kumwona mtu apiga kilo nzima ya sima ama kilo 2, si yeye, ni maradhi yale yamfanya yeye ale namna ile. An-naw'u athani, aina ya pili ya njaa, aljadbu wassinin, ni ukame. La yanmu fiha zar'un, mimea haikui, pengine jua kali, maji hayapatikani, hakuna mvua, njaa ikaenea. Hii ndiyo jua. Aina nyingine watu kupatwa nini na ukame. Na hili sisi tushasikia na tushaona. Ikiwa kuna watu hapa wakukuta, wengi wenu mlikuwa mjazaliwa, naweza kusema nyote nyinyi mjazaliwa mloka hapa, mbali na wale watu wazima wetu. Lakini miaka 90 hapa watu wakula sima rangi ya yellow. Kumbuka captain, ama ulikuwa hauko hapa wakati huo? Wakibeba chakula hicho na meli mkileta hapa, captain wajua. Hapa watu walikuwa kila chakula cha farasi hapa. Tufunga foleni kwenye duka. Mimi nakumbuka watoto funga foleni kwenye duka kwenda kununua tena kwa kipimo sima rangi ya yellow. Si nyinyi mwala sima nyeupe huko, watu walikula ya yellow huko nyuma. Njaa takula tu, yabidi mnapangana ndugu. Alhamdulillah tulikuwa wengi, kama mnapangana pale dukani, mmoja ingia kule mbele, mmoja ingia huko, wajue familia moja. Sasa kama uko mmoja sasa ukwenu wabeba wewe peke yako, kweli bebeshwa unga ule enda nao nyumbani, ndio mtakula hiyo. Sasa hivi mweza kuletewa chakula bana, mimi sipendi, mimi sili. Utakula, utakula wewe, wallahi utakula. Watu walikula sima rangi ya yellow hapo wakati rais alifanyiwa Kukatwa na nini na nchi nyingine, ikawa tabu, ikawa vyakula vina tabu. Watu walikula sima rangi ya yellow, mara baadaye tuje kusikia chakula cha farasi huko Marekani, ndio Afrika huko twaletewa twala. Allah musta'an, hiyo. Alhamdulillah. Baada ya hapo watu waishi kwenye neema, watu hawajui njaa. Lakini wakati mwingine pia hapa hapa tunapoishi Kenya, wasikia sehemu fulani kuna njaa, sehemu fulani hakuna maji, watu wapata tabu, watu wafa na njaa. Nyinyi mwasikia nchi fulani imepigwa na baa la njaa mpaka watu wafa kwa njaa. Huu pia ni mtihani. Aya ikaendelea, wa naqsin min al-amwal, yani naqs al-iqtisad bihaythu tusabu al-umma biqillati al-madda wal-faqr wa yata'akhkharu iqtisaduha, upungufu katika uchumi kiasi cha kuwa umma ukapatwa na uchache wa fedha na umaskini na uchumi kurudi nyuma, kuona ghafla pesa haipatikani au pesa imekuwa duni thamani, na mara nyingi yasababishwa nini? Na mambo ya vita na nchi kutokuwa na istiqrar. Kwa mfano sasa hivi nchi ya Somalia baada ya kumwangusha rais wao katika mwanzo mwanzo wa 90, sasa hivi ukienda kununua sokoni na pesa zao uenda na wilbaro, si mzaha, ile wilbaro lile walijaza senti zile zimekunjwa kunjwa hivi, uenda nalo. Hata yule mwenye duka hazihesabu, sidhani kama hiyo hazihesabu. Maanake ukianza kuhesabu mtu anakuja kununua tomato sijui na pesa ngapi, ya karibia laki ngapi sijui vitu tunasoma tomato mji laki mbebwa hivi, enda zake sokoni, uenda kununua kilo moja ya viazi. Kwa nini? Sababu ya kutokuwa na istiqrar katika ile nchi. Watu wakapigwa na mtihani katika uchumi. Hii pia ni katika mitihani Allah subhanahu wa ta'ala kaipiga. Na zile serikali zikapigwa na madeni kwa sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huzikadiria kwa ajili ya kuwatahini waja wake. Qawluhu wal anfus ay al maut, kufa, bihaythu yahullu ala an-nasi awbi'a tuhlikuhum wa taqdi alayhim. Bimaana Allah aweza kuleta maradhi, yale maradhi ambayo ni majanga yanawapata watu, wakawa watu wafa kwa wingi. Na juzi juzi tumeondoka katika maradhi ya nini? Corona. Watu wakawa wafa kila mara tuitwa kuna kuzika. Tulikuwa tukizika hapa, wazika asubuhi, wasikia dhuhuri kuna maiti nyingine waenda kuzika. Na hili mmeliona juzi tu, mmeliona. Ndio hilo nilokusudiwa hapo, wal anfus. Na ziko nchi zikapatwa na maradhi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ataja katika yale majanga yaliyopata albilad an-Najdiyya, hadatha fiha waba adhim, kulitokea ili janga la maradhi kubwa mno mpaka ammat an-nas wakaita sanatu rahma. Angalia Waarabu, mwaka wa rehma, au kusema sanatul adhab wala sanatu rahma. Ule mwaka sema wajulikana kule Najd kama mwaka wa rehma. Idha dakhala alwaba'u fi albayt, yasema lam yabqa minhum ahadun illa dufina wal'iyadhu billah. Yale maradhi yakiingia ndani ya nyumba, sema hapabaki hata mtu mmoja isipokuwa atazikwa, familia nzima itazikwa wote. Ikiwa kuna watu 20 wafa wote. Yale maradhi yanavyoenea katika nyumba, kuna watu 10 wafa wote.
Sema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, yuqaddamu ahyanan fi fard as-salati al-wahid 7 ila 8 janaiz, na'udhu billahi min al-awbi'a. Katika swala moja majeneza 7 8 yaletwa msikitini watu waswalia. Kila swala kuletwa majeneza namna hiyo, watu wamekufa wenda kuzika, mwazika mpaka mwazoea, mwazika tu, mwazika tu. Hii pia hutokea. Wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, ay alla yakuna hunaka ju'un walakin tanqusu ath-thamarat. Asema yawezekana hakuna baa la njaa, lakini matunda yapatikana, upungufu wa matunda. Tunza barakatuha fi az-zuru'i wan-nakhil wa fi al-ashjar, ile baraka Allah yuiondoa katika mimea, mitende, miti mbalimbali. Wallahu azza wa jalla yabtali al-ibad bihadhihi al-umur liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Allah huwaonja waja wake na baadhi ya haya mambo ili awaonjeshe jazaa ya maovu au baadhi ya maovu wanaoyafanya, huenda wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inayofuata aliyotaja Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, قال وقال تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. يوفى الصابرون أي يعطى الصابرون أجرهم أي ثوابهم، hupewa wale wanaosubiri thawabu, malipo. Qawluhu bighairi hisab لأن الأعمال الصالحة مضاعفة. Sababu sote tufahamu kuwa amali njema mtu hulipwa maradufu, hulipwa zaidi. Alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin ila adha'afin kathira, kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mara 700. Jema moja alipo mara 10 kuendelea mbele mpaka mara 700 au zaidi. Amma sabr fa inna mudha'afatahu ta'ti bighairi hisabin min 'indi Allah ta'ala. Ama subra, basi kule kulipwa kwake zaidi huja bila ya hisabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haina idadi, si mara 10 wala 700, zaidi. Hakuna anayejua idadi yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kuonyesha fadhila kubwa ya mtu kuwa na kujipamba na subra. Naona wakati umesonga. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Mpaka mwisho insha Allah tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Tutamalizia kile kilichobakia katika hizi aya na fawaid alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.